Na yoyote yule ambaye atawafanyia uadui watu wa tauhid na kuwafanya marafiki watu wa shirki ndio akawapenda, huyu atakuwa amethibitisha kile ambacho Allah amekikanusha na kukanusha kile ambacho Allah amethibitisha, sababu Allah ameamrisha kuwapenda waumini na akaharamisha kuwapenda washirikina. La kushangaza ni kupata watu ambao leo mujtama wawatizama kuwa hawa ni walinganizi, kisha ukawaona watanguliza kuwapenda makafiri na kwenda mbio katika kueneza chuki kwa watu dhidi ya Waislamu wa kisawasawa. Abu Jahal hadha alqarn, Abu Jahal wa karne hii tunaoishi, asri hii tunaoishi. Abu Jahal alikuwa akizunguka katika makabila mbalimbali wakati wa msimu wa haji kuwazuia watu wasimsikilize Mtume sallam na wasimfuate. Bali Abu Jahal ni kana kwamba yeye ndiyo amebebeshwa mzigo wa washirikina wote wa kijahilia kumpinga Mtume Muhammad sallam. Hakuna katika kufara ambaye amesimama kumpinga Mtume sallam kama mfano nani? Abu Jahal. Na saizi pia katika asri hii tunaoishi kuna Abu Jahal aitwa Ali al-Jufri. Hadha ar-rajul al-jahil الداعي إلى عبادة القبور وعبادة الأولياء. Huyu mlinganizi wa watu kwenda kuabudu makaburi na kuabudu maiti, sallallahu alaihi wasallam. Azungumza katika clip moja na kusema ana uhibbu al-yahud. Nafikiri nyote takriban mmeiona clip. Sema ana uhibbu al-yahud, mimi nawapenda Mayahudi, kile ninachokichukia ni kule wao kuingia katika ardhi yetu, yani ardhi ya Wafalestina. Bimaana utesi wetu sisi kwa mfano na Mayahudi ni kwa sababu ya ardhi wala si kwa sababu ya dini. Je, hani kweli? La wallah, la wallah, hao ni kufara na ni wajibu juu yetu kuwachukia. La tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilayhim bilmawadda ومن يتولهم منكم فإنه منهم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله. الله سبحانه وتعالى سيقول والله لا يحب الكافرين. Allah hawapendi makafiri, hawapendi. Ama utasema si makafiri, la, Allah subhanahu wa ta'ala amekufurisha. والذي نفسي بيدي لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم لا يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أهل النار، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Lakini yeye huyo Shishan kaweka mu'tamar wa Shishan ضد الوهابية kama wanavyosema, wakasema tumewatoa hawa mawahabi katika firqa ya ahli sunnati wal jamaa. Kuna mtu amezungumza akasema kuwa wapiga watu red card. Kimya, sababu alizungumza ni Abu Jahal. Abu Jahal wapingwa, mpinge uone. Atoka huko enda Misri, azunguka ulimwengu mzima. Juzi amefika Sudan, asema manhaji ya tauhidi badilishwe. Nyinyi mwalea watoto wetu, kesho watatuita sisi nani? Washirikina. Sababu yeye ni mushrik, yajijua. Hadha الرجل mushrik maarufu, bali waketi na Rafidha yuimba madad ya Hussein, madad ya yote yazungumzwa, si kusingiziwa, yako katika clips ziko wazi za video, tena zake si za kusikiza tu, za video. Yatosha tulosikiza kabla ya hapo kusema kuwa al-awliya yakhluqun, mawali waumba pasi. Wallahi Abu Jahl ma qala dha kalam, hadha tafawwaqa shirkuhu ala shirka Abi Jahl.
Lakini hebu zungumza haya, najua makhurafi wakasirika. Wallahi ma nubali hatta law tafajjartum, mupasuke. Lakini mtu anayesimama dhidi ya tauhid, kwa nini ufanye mujamala? Hadha الرجل kharraba al-ibad wal-bilad, fanya uharibifu. Na leo atakuja hapa atapokelewa, mashaallah, mahad kama jamaa zetu mpokea hapa, mwanachuoni mkubwa nkuja ya jamaa, hata hum la ya'tabirunahu min al-ulama. Hata wa masufi wa huko Yaman hawamzingatie ni alim, mtadaia si alim. Lakini ndio vituko tunavyoviona katika asri hii. Wallahu almusta'an.